Kutekeleza hoja za mkaguzi, mna wajibu pia wa kuhakikisha kuwa mapato ya halmashauri yanakusanywa ipasavyo. Leo hii nimewaruhusu waheshimiwa madiwani wa Kinondoni nadhani kwenda Arusha. Bajeti yao ni milioni kama 43. Lakini nimewaruhusu baada ya kuwauliza. Sasa na nyinyi waheshimiwa madiwani, maanake ni kwamba bajeti mnayopanga msipokusanya kile kiasi kinachofanyika hamwezi hata kuwa na hiyo confidence ya kusafiri.
Ni kweli.
Lakini pia nimemruhusu hata meya wa Kinondoni kwenda China, kwa sababu ile fedha halmashauri itatoa kidogo, lakini na kule nako atoa kidogo. Hoja yangu pia msingi ni kwamba na base kwenye makusanyo. Kwa nyewe mkikusanya fedha zile mnakubaliana tu hapa. Madiwani tupo madiwani 49. Tukipeana madarasa mawili mawili kuna ubaya?
Hamna ubaya.
Jamani, kuna ubaya?
Hamna ubaya.
Hakuna ubaya. Mimi nikija kwenye ziara nakwambia mheshimiwa diwani, sikiliza kwanza. Wewe mheshimiwa diwani una access ya kupata fedha, katafute hela madarasa mawili leta hapa. Kumbe tayari umejadili unayo hapa. Au madarasa matano au maji au kitu gani. Kwa ile fedha inakuwa inazunguka. Lakini vinginevyo kama narudia, mkijiweka kuwa cheap sana, thamani yenu pia mnaipunguza wenyewe. Thamani yenu mnaipunguza wenyewe. We kama uamini, nenda bar. Kanunue gupombe pale kunauzwa 500,000, weka juu ya meza. Hautapata mtu anasema mpe na yule, mpe na yule. Lakini nenda kanunue viserengeti weka juu vya bando vile. Utasikia mpe bando 3. Alafu kesho anakupigia simu, mheshimiwa diwani, bwana samani bwana, nimeleta issue yangu hapo bwana, hebu nisaidie. We nani? Mimi yule niliyokununulia bando 3 jana. Sasa wewe diwani wa bando 3. Lakini wewe unajenga urafiki na mtu kisa bando za nini? Za Serengeti. Cheap. Urahisi. Wakati nikikuuliza mheshimiwa diwani, ina maana kweli wewe huna shilingi 10,000 ya kununulia bando? Sasa ninayo. Sasa kwa nini? Kwa nini ufanye hivyo? Tena mimi ningekuwa diwani au ningekuwa mstahiki meya, mimi hata sehemu za kula nakwambia wallahi kabisa mimi nachagua Serena. Mambo si tukutane si kwa mantilie, unajua ndo unajenga siasa. Hakuna hiyo. Serena, Serena, siasa zinajengewa Serena huko. Haiti, si wapi? Twende pale, unajua vizuri sana kujenga siasa. Hakuna siasa inajengewa huku. Wewe njoo hapa Serena, nunua msosi. Mambo ya huko vichokoroni huko achana nako. Jenga status. Hey, mpo kwenye cheo ambacho unajenga status. Hata kama una uwezo wako ni wa kununua IST, una skip kwanza. Bora ukope kigari hata uumie umie tu, lakini kiko juu kina status. Mtu akikuona na IST anakupatia 20,000 ya mafuta. Akikuona na Range anakupa 500,000 ya mafuta. Madiwani oye. Hizo ni hadhi, ni namna kufuga hadhi. Sio kwamba you have money, lakini umeingia mahali ambapo pana nini jamani? Pana hadhi. Mtu anakukadiria tangu nafika hivi, huyu jamaa huyu nifanyaje? Na ndio maana hata jamaa zangu hao wakitaka kufanya corruption fulani hapo, huwa wanaangalia yule 200,000 bwana. Yule hapana, yule milioni 2, yule tumpe milioni 2 yule. Kwa nini? Hadhi. Hadhi na unaijenga mwenyewe. Sio kwamba you don't like money. Money inahitajika kwa kila mtu. Si umeelewa mpaka hapo? Lakini je, kwa staili gani? Unavyojiweka ndivyo unavyosomwa. Kwa hivyo naagiza kwa nguvu kabisa kwamba nguvu zenu kubwa zielekezwe sasa kwenye ukusanyaji wa mapato, na hasa kwa kipindi kifupi kilichobaki, kwa kuimarisha usimamizi wa vyanzo vya mapato, hasa chanzo cha leseni za biashara. Na hili ni kupongeza sana mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mstahiki meya, wote kwa ujumla. Hiki ambacho amekizungumza mkurugenzi cha kupeleka huduma karibu na wananchi, na hasa kwa mfano hivi leseni, labda niwaulize leseni, kuna haja kweli ya huyu mtu kufika hapa leseni?
Kutoka Chanika
Eti waheshimiwa madiwani,
hakuna haja.
Hamna haja. Lakini vile vile ni kwamba akija kutoka kwa mfano Gongo la Mboto ya mbali kule, akaja hapa akaambiwa mfumo haufanyi kazi, ametoka kule ameamka saa 12. Anatoka. Je, kesho atarudi? Jamani semeni, kesho atarudi?
Arudi.
Kwa hiyo mapato haya tunapoyakusanya, jueni kabisa kwamba yapo mapato ambayo yanakuhitaji wewe uboreshe huduma ili mapato uyapate. Na wananchi wetu, hakuna mtu anayetaka kufanya biashara bila leseni. Wengi sana wanapenda leseni, ila mifumo yetu wakati fulani ina bureaucracy kubwa ambayo inasababisha mwisho wa siku tukose leseni. Na kitengo hiki cha leseni na chenyewe, mkurugenzi, nacho kipitie vizuri. Mahali nilikotoka ilikuwa wanaandika leseni ambayo haina kabisa document yoyote nyingine huku, alafu pesa inayokuja kuingizwa huku ni tofauti na iliyokuwekwa kwenye leseni. Kwa hiyo imekuja kuibuka kama kesi. Mfanyabiashara hataki tena kumaliza deni lake la leseni, anasema mimi nilishatoa. Na huku nako pesa haikuingia. Kwa kitengo cha leseni mkiweke vizuri kwenye mikakati yenu. Na mkiona kama kinataka kuwa na nguvu kubwa, wekeni pia TAKUKURU wawasaidie kukichunguza pia vizuri. Kwamba je, ni tatizo la wananchi wetu, ni tatizo la customer care yetu, au ni tatizo la nani? Baada hapo boresheni mifumo. Lakini kitu ambacho msisite ni kufyatuana tu wenyewe. Kabisa. Mkurugenzi, wewe ndio mwajiri. Ukisubiri mkuu wa mkoa ashuke huku chini, si ndio katibu tawala? Ukisubiri mkuu wa mkoa ashuke huku chini, hiyo ni tatizo. Manake mimi nitakachofika pale, mkurugenzi shughulikia huyo. Kwa hiyo hii bwana, kwa mfano kuna mahoja mengine hapa ilikuwa ni ya manunuzi tu.
Manunuzi, afisa manunuzi.
Manunuzi tu mahoja. Afisa manunuzi. Na mimi bado narudi kwa maafisa manunuzi.
Shida sana.
Na bado narudi kwa maafisa manunuzi. Mnafika wakati mnamiliki halmashauri au jiji as if it is yours.
Yeah.
Mpaka wewe useme kwa udwanzi kwamba kalete shilingi kadhaa, mimi ndio nafanya hivi. Hela zipo zinaruka miaka zinafanya nini kwa sababu tu hamjapata huo uwezo wa kufanya, hamjapata huo upenyo. Hii ni aibu kwa watu waliosoma. The land. Ni vitu takataka, yani ambavyo mwisho wa siku sijui hata vitafanyaje. Na sidhani kama mpaka miezi michache mbele hapa tutapona vizuri, sina hakika. Ila sitaki kumuonea mtu. Sasa hivi nipo nasoma makablasha vizuri, popote nitakapogundua kwamba ni kosa la kujirudia la makusudi, sitacheka na mtu yoyote. Kuna makosa yanafanywa kwa kweli, mengine unaona kabisa ni ya sio ya makusudi, sio ya kutegemea. Hakuna intention. Unaona kabisa huyu mtu kweli alikuwa na nia tu njema, lakini ni upotoshwaji tu mdogo mdogo. Lakini wewe mwenyewe mara 7, nyinyi wenyewe mara 6. Katika halmashauri bwana, kuna nyinyi wachache mkitempa mambo yamekwisha. Mweka hazina ukitempa mambo yamekwisha. Auditor ukitempa, mchumi yuko wapi? Ukitempa mambo yameharibika. Kwa mimi hivi niko na wasoma nione, je, mna uwezo thabiti wa kuhimili vishindo vya Ilala? Nikigundua kwamba vile uwezo stahiki ule bado ni mdogo, manake mtaniwia radhi. Lazima tubadilishane vituo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hamna namna. Jamani, hata mimi nilianzia mahali, sikuanzia hapa.
Sasa
Kagera kuna watu wanahitajika kule kabisa, wala si watanii. Na hili sitamuonea mtu yoyote, nitakuita kabisa na nitamwambia kabisa mstahiki meya, nitakaa naye mstahiki meya na management yake, na nitakaa na mkurugenzi na management yake, nitamwambia oneni hapa. Alafu pili na kushona kwa ushahidi. Haya, ona message hizo zilizokuwa na chat hapa. Unataka nini hiki? Je, ndio sawa? Ah, mheshimiwa, samahani sana. Si hivi, nakwambia ndio sawa? Hapana. Katumikie eneo jingine. Na nina uwezo wa kutoa hapa nikawapeleka pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Mtakaa pale.
anasoma magazeti.
Nawaambia I swear upon Jesus. Kabisa nawaambia. Takutoa tu ili watu wengine waweze pia kushiriki hapa. Mshahara wako ule ule wala hujapunguziwa. Alafu nikusome tena vizuri, kwa sababu kama mnashindwa kutambua kwamba hii nchi ipo chini ya mamlaka gani, manispaa ipo chini ya mamlaka gani, kila mmoja hapa, mkuu wa wilaya bahati nzuri ushawahi kuuliza kwamba kila mmoja anatoka kwenye familia gani, si ndio? Salishawahi kuuliza mkuu wa wilaya, si ndio?
Kauliza.
Mkuu wa wilaya, si ndio?
Maanake cha kwanza, our focus, tekeleza yale ya nchi, mengine yatakufuata. Tekeleza ya nchi. Sasa ukianza na ya kwako, wakati umeletwa tu tena kwa barua maalum ya katibu mkuu kwa kukuamini, unakuwa pia unamwaibisha huyu mtu. Unakuwa pia unamwaibisha huyu mtu. Diwani the same, uliomba kura kwa watu. Hivi ni haki kweli mwananchi wako aendelee kulia kila siku wakati wewe diwani upo? Kwani wewe diwani hivi gharama yake ni nini? Sikupanga tu na kwenda kwa mkuu wa mkoa kumwambia nini? Kumwambia bwana, twende mkuu wa mkoa nisaidie kuchangia shilingi kadhaa, nina ujenzi wa shule. Twende kwa mkurugenzi, twende kwa mkuu wa idara, bwana hebu nisaidieni jamani, kabajeti kenu haka mnisaidie kufanya hivi. Wewe ukiwa mwongeaji kwenye issues za watu, ndio baraka yake ile. Mengine kwa kuwa wewe ni diwani, umeshatengeneza hadhi ambayo hata ukitaka kwenda kumuona Bakhresa anaweza kufungulia mlango kwa tu wewe ni nani? Ni diwani. Hilo tu. Au kwa mfano hadhi ya diwani wa kawaida na hadhi ya mstahiki meya au naibu meya inaweza ikafanana? Milango anayogonga huyu mzee inaweza ikafanana na wewe? Kwa hiyo hii asipoelewa huyu bwana atakuwa ni mlafi. Kumbe moto atakuwa ni mlafi kwa sababu yeye ana uwezo wa kwenda kupiga hodi, mzee Bakhresa, samahani, mimi ni meya. Hebu mfungulieni meya. Unajua bwana mzee Bakhresa kuna jambo 1 2 3. Bwana GSM kuna jambo 1 2 3. Bwana Six Group kuna 1 2 3. Huyu anamueleza, anapata kusoviwa vitu vyake nje na mfuko wa nani? Sijui umeelewa mpaka hapo? Alafu huku anakuwa mkali kusimamia ili mambo yaweze kwenda. Sio kama mnanielewa, sisemi wagombane, kusimamia. Kusimamia na kugombana ni vitu viwili tofauti. Kusimamia na kuratibu. Hiyo hadhi tu ukiijua. Kwa mfano kama mimi bwana Chalamila, si nimekuja na katibu tawala pale. Hadhi tu aliyonipatia Mheshimiwa Rais ya kuniita mkuu, ya kuwa mkuu wa mkoa, ni hadhi ya kawaida. Jamani, hadhi ya kawaida. Naweza nikawa na umri mdogo, kuna mwindi ananiamkia shikamoo. Sio anaamkia mimi, anaamkia kile cheo. Sasa nisipotambua kwamba ile hadhi tu ni maisha, ni mpaka niende nikachokonoe hela za rasi. Jamani, mpaka nikachokonoe hela za rasi. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Mimi kwa hadhi yangu tunaweza nikaenda pale sehemu mzee, bwana GSM, na biashara yangu moja, hebu niazime milioni 200, nitarejesha kwa miaka miwili. Ataninyima? Kwa sababu gani? Hadhi ya sasa ukianza.